Kaka, mbona roho mbaya sana wewe? Eh? Hivi wewe kumnyima Marekani hifadhi wewe? Usinitumbulie mijicho naongea na wewe. Mijicho kaa bundi.
Umemaliza kuongea?
Sijamaliza, kwani kwanza nilikutaarifu au?
Wewe dada. Hivi una mume?
Nisikilize, niwe na mume nigundue nini? Alafu mimi sizungumzii masuala ya kwa sijui na nini. Hapa nazungumzia kwa nini umeshindwa kumsaidia rafiki yako? Au ndo nilowafiki ule kwenye shida kwenye la kila mtu kivyake eh?
Kwa hiyo uliingia kwenye roho yangu ukaiona mbaya. Basi tafuta rangi afu uipake utaona inakuwa ikoje.
Hivi ungekuwa na roho nzuri ungeshindwa kumsaidia rafiki yako? Yule si ni rafiki yako wewe? Au ndio ule rafiki wa kwenye raha kwenye shida kila mtu kivyake eh?
Sasa kama wewe unaonekana msamaria mwema, kwa nini usimchukue ukaenda ukaishi naye kwenye nyumba yako?
Hakuja kwangu, kuja kwangu ningemsaidia.
Unaogopa mishindo eh?
Sasa umri huu unaogopa mshindo design gani? Kuna nene nyembamba fupi zote nimeziona, zilizonyooka zimepinda zote zimeona, unataka. Twende basi. Yaani wewe baba.
Hivi wewe dada una akili? Muangalie kwanza chembamba hakana hata shepu. Na ungepewa nyama inaonekana ungesumbua sana. Yaani mimi niache kufanya mambo yangu, nitengeneze mazingira yangu na mke wangu, nikae nianze kumfikiria huyo sijui Manywele sijui Marekani sijui nini. Wewe siku nyingine usilete kabisa maswala. Sikujui unijui. Hivi unafikiri kati ya Marekani na mke wangu ni nani angeniletea watoto? Au nani atakayeniletea watoto? Wewe vipi babu? Mke kwanza, urafiki baadaye. Da. Yaani kitu nilichokifanya so kitu kizuri bwana. Yaani nimemfukuza mwanangu kisa mwanamke. Da. Nimekosea sana. Unajua watu wanasema rafiki ndo anayekuzika. Wanawake kawaida wanabadilika. Kuna muda leo kwake, kesho kwangu. Yaani
Mtoto wa nani? Nimeokota mtoto sijui pa kumpeleka, sijui mama yake, sijui baba yake.
Vipi? Unajisikiaje?
Najisikia vizuri. Lakini nasikia maumivu kwa mbali, lakini nadhani niko vizuri tu.
Pole. Kwani ilikuwaje mpaka ukapigwa?
Si unajua mke wangu alivyoondoka. Aliondoka akiwa na madeni pale kazini kwake. Kwa hiyo na wale watu ambao walinipiga ni watu ambao walikuwa wanamdai. Kwa hiyo ndio hivyo kama ulivyoona.
Pole.
Asante. Basi mimi ngoja nikuache, manake nataka nikatafute maisha mengine, kwa sababu si unajua nadaiwa kodi hapo. Kwa hiyo nikatafute kazi, kama nikipata kazi niweze kulipa kodi, manake sehemu ya kulala kwanza, masuala mengine yatafuata.
Sawa. Tuko pamoja.
Asante, nashukuru sana kwa msaada wako.
Nimeokota mtoto sijui pa kumpeleka, sijui mama yake, sijui baba yake. Naombeni msaada ndugu zangu.
Pole pole pole.
Subira.
Pole. Pole pole. Lakini papa, hivi kwa nini paka unafika katika hali hiyo? Huoni kama unajitafutia matatizo? Unaweza kuja kusiku kupoteza maisha ujue.
Mina. Sijui nikwambiaje. Ila nimepigwa. Mina, yote inachangia hivi kwa sababu sina kazi. Nikitazama hata kule nilikuwa nafanya kazi ya matofali pia nimefukuzwa.
Hata kama ndio uibe. Hujaona kufanya kazi kitu chochote kingine mpaka uibe. Aya, kile ulichoiba kina thamani ya shilingi ngapi? Mpaka kutaka kujinusurisha kupoteza uhai wako. Angalia sasa umeumia. Mpaka nikukanda hivi.
Sasa unakuwa kama unanikomesha.
Sio kukomesha, mimi nakwambia.
Sawa, ndugu yangu. Mimi najikuta tu yaani nimeingia katika wizi pasina kujua. Alafu nashindwa kuelewa kabisa. Mwanzo sikuwa na tabia kama ya hivi.
Pole. Ehe. Na vipi kuhusu mke wako? Kwa maana ulisema ameondoka na mtoto. Je, una uhakika gani huko huyo baba anayekaa naye au mtu anayekaa naye kwamba atamtunza vizuri mtoto? Dunia sasa hivi imeharibika. Kuna wizi, kuna kubakwa, kuna ukabaji. Haya, akamchukua yule mtoto akimfanya kitu kibaya.
Mina, acha tu leo nikwambie ukweli. Mimi mtoto nilimtupa.
Ulimtupa? Hivi kweli mtoto anatupa?
Kulingana na ugumu wa kimaisha, nikitazama mke wangu aliniacha, sina hiki wala hiki. Nikaona nifikie uamuzi wa kwenda kumtupa tu mtoto wako.
Hata kama maisha magumu, sio mtupe mtoto kweli. Wewe baba wa aina gani? Unajielewa kweli wewe?
Mina, nitafanyaje sasa? Mimi nimekuwa najiona sasa hivi ni mtu ambaye ni tofauti hata na binadamu wengine. Yaani najiona mpweke. Kuhusu mwanangu, sidhani kama nitamuona. Na hapa ninavyokuambia tu huwa ananitokea kwenye njozi. Yeye anakuja kabisa kama mwanangu Mina.
Sasa sikia nikwambie. Itabidi tujitahidi tumtafute mtoto mpaka tumpate. Basi usilie.
Utashukuru.
Mimi nakuahidi nitapambana nawe mpaka mtoto tumpate. Pole, pole. Pole. Pole, usijali, utapona. Wewe tulia tu hapa kifuani kwangu, usijali. Unasikia? Utapona.
Sijui mama yake, sijui baba yake, naombeni msaada ndugu zangu. Mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Mtoto wa nani?
Nisamehe mtoto wangu kwa kukutelekeza. Naamini nitakupambania. Nisamehe sana Karen mwanangu.
Pa kumpeleka sijui mama yake, sijui baba yake, naombeni msaada ndugu zangu. Mtoto wa nani? Mtoto wa nani?
Lailat,
Na
samahani sana kusumbua usiku huu.
bila samahani.
Kiukweli na shida kubwa sana.
Shida gani hiyo?
Katika siku hii ya leo nimehangaika sana ili niweze kupata riziki, niweze kupata tu kodi ambayo itanifanya niweze kuishi na mtoto, lakini nimekosa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kitu kimoja, nilikuwa naomba uweze kulala na huyu mtoto katika siku ya leo tu, usiku mmoja, ili kesho niamke nikapambane tena.
Ni sawa, haina shida. Sio mbaya na tukalala wote hapa. Hakuna shida yoyote.
Mimi swala kuweza kulala pamoja na wewe ni ngumu sana, kwa sababu ujue wewe ni mwanamke, na wewe ni mwanamke ambaye unaishi humo, lakini unaishi katika nyumba ya kupanga. Usikute labda kuna mtu ambaye analipa kodi humo, afu mwisho wa siku mimi tukalala wote humo, itakuwa ni tatizo.
Hapana. Na jamii ndio maana nikakwambia tunaweza tukabaki wote.
Nurati,
Naam.
kwenye kipindi kifupi hiki umekuwa ni mtu muhimu sana kwangu, maanake umenisaidia katika mambo madogo madogo. Katika hilo Mungu anatunza hazina yako.
Usijali. Mimi kukusaidia wewe ni wajibu wangu. Basi sawa, naweza kumleta. Ah, njoo mami. Ah, kweli.
Haya Nurati, lakini ipo siku nitakulipa haya.
Pa kumpeleka sijui mama yake, sijui baba yake, naombeni msaada ndugu zangu.
Shoga, mbona sielewi? Nimekuta gufuli limechokonolewa afu sijaelewa. Hujamuona mtu yote hapa kupita?
Sidhani, maana siku ya leo yote nipo nyumbani na sijamuona mtu yoyote yule.
Sawa, hamna shida. Nilichokuwa nataka tu nikwambie. Yaani naomba uwe makini sana kunilindia huu mlango. Kwa sababu mimi nimekufanya wewe kama mlinzi wangu. Kwa sababu anaweza akaja kimya kimya akavunja kufuli, akaingia ndani akachukua vitu. Kwa hiyo nakuomba sana uwe makini. Sijui utakuwa umenielewa?
Usiwaze kwa hiyo. Nitakuangalizia tu.
Basi hamna shida kama utakuwa umenielewa. Yaani mbwa yoyote atakayepita hapa kwenye huu mlango, atakayesogelea huu mlango, naomba uchukue simu nipigie haraka sana.
Ile siku ambayo nilikuwa nikisubiria leo imefika. Lazima nimmalize huyu mtoto, maana sina chaguo. Utanisamehe mtoto. Lakini huyu mtoto nikimuua, si kesi itaniangukia mimi, kwa sababu tayari Marekani kanikabidhi mimi. Leo ngoja nimwache, nitasubiri siku nyingine.
Mapenzi yananiliza, mapenzi hayana huruma, mapenzi.
Karen, Karen mwanangu, uko wapi mwanangu? Mi baba yako. Karen, kama umejificha mwanangu, jitokeze, mi baba yako. Karen, nisamehe, mi baba yako, sitorudia tena kukutupa mwanangu. Karen, Karen, uko wapi mwanangu? Mwanangu Karen, Karen uko wapi Karen? Karen mwanangu, uko wapi mwanangu? Jitokeze mwanangu, jitokeze, babako nazalilika huko mtaani. Jitokeze babako naibika huko mtaani. Najua nimekukosea, najua nimekukosea mwanangu, na hii yote si mimi mwanangu. Naomba unisamee mimi, naomba unisamee mimi mwanangu kukutupa. Hii yote amesababisha mama yako. Mwanangu, naahidi niko tayari kwa lolote, kwa chochote kile, nipo tayari kukupata kokote kwa gharama yoyote mwanangu.
Wapo mke
Watoto wazuri, hamjambo?
Hatujambo. Shikamoo anko.
Maba. Samani, hamjamuona mtoto yote ambaye mweupe mweupe hivi anaitwa Kale?
Ndio, hatujamuona, sisi tumetoka shule.
Ah, ndio mmetoka shule?
Ndio.
Ndio mnaenda nyumbani? Haya, sawa, nendeni nyumbani waini.
Mapenzi yananiliza,